Ulevi ni roho kamili. Ulevi ni roho ya utumwa. Ulevi ni chuma ulete. Ulevi huondoa heshima ya mtu. Ulevi huondoa kibali cha mtu. Ulevi huondoa fursa za mtu. Ulevi humwondolea mtu msaada wa kiungu, kwa sababu hakuna mtu yuko tayari kumsaidia mtu ambaye yuko kwenye ulevi, hayupo. Roho ya ulevi ni shambulizi la uchumi, it's an attack kwenye finance. Lengo la ulevi sio kulewa, lengo la ulevi ni kupiga uchumi. Biblia inasema hivi, ulevi huondoa ufahamu, mtu hawazi maisha. Yaani wewe unaangalia maisha ya mtu unaumia kuliko muhusika, yaani unayashangaa, unasikitika kwa sababu ya maisha yake, lakini wala yeye ana shida. Unajua ni kwa nini? Ulevi humpofusha mtu ufahamu. Ulevi ni usukule wa kiuchumi. Ulevi ni mama wa maporomoko kiuchumi. Ulevi lengo lake ni kuathiri uchumi. Roho ya ulevi hutawanyisha uchumi. Roho ya ulevi haikuruhusu kutunza fedha. Ulevi uko kinyume na maongezeko. Huwezi ukaongezeka na ulevi, kwa sababu ulevi ni silaha iliyoko kinyume na maongezeko. Usitamani mtoto wako awe mlevi, hata kama ni mdogo. Anza kufunga huo mlango asilewe kama wale, kwa sababu na ulevi hawezi akaongezeka. Asiwepo wa kiuno chako ama wa tumbo lako atakaishi kwenye ulevi.